Mwanamke ni mtu wa thamani sana, na Mungu aliona umuhimu wa uwepo wa mwanamke, na ndio maana alimuumba mwanamke. Na Mungu aliona hakika kwamba mwanamume hawezi kufanikiwa bila uwepo wa mwanamke, akamleta mwanamke duniani ili afanyike baraka kwa mwanamume. Na katika maisha haya, wanawake wakifahamu thamani yao, wakifahamu nafasi na wajibu wao, tutakuwa na jamii, familia na taifa lililo bora sana. Tunapokumbuka na kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ninapenda nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanawake ili waweze kufahamu thamani yao, nafasi na wajibu wao katika jamii, lakini pia katika familia, lakini pia katika taifa kwa mjumla. Wanaume wanaotambua thamani ya mwanamke siku zote watavuna mema na ya wanawake. Wanaume ambao hawatambui thamani ya wanawake watavuna maumivu, kwa sababu wanawake wana nguvu ya ndani ambayo Mungu ameweka ndani yao, nguvu ya ushawishi, influencing power, ameweka nguvu ya hamasa, motivation power, lakini ameweka pia nguvu ya kulea na nguvu ya kukuza, tunaita incubation power. Pia viko vitu vingi sana ambavyo Mungu ameviwekeza kwa wanawake, na ndio maana Mungu akasema ni muhimu huyu mwanamume nimfanyie msaidizi, na huyu msaidizi ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake wana vitu vingi. Kikubwa wanatakiwa wanawake wapewe fursa ya ku-exercise, ya kutumia vile vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka ndani yao. Hakika tutapiga hatua sana. Wenye kutambua umuhimu huo na ukweli huu, utakuta hata maeneo yao ya biashara, maeneo yao ya kazi, wamewatanguliza wanawake na kuwapa nafasi ya kutoa mawazo yao, kutoa maoni yao, kutumia, kuwapa fursa ya ku-exercise vipawa vyao. Sasa leo ningependa kuzungumza nafasi na wajibu wa mwanamke ni nini katika ndoa, lakini wakati huo katika familia. Kwanza, mwanamke anapokuwa ameolewa na kuwa mke wa mtu, kazi yake kubwa ya kwanza ni kumsaidia mume wake. Wanaume waweze kutimiza majukumu yao vema, majukumu ya kifamilia. Kwa hiyo wanawake hawako pale kuwa vikwazo, hawako pale kuwa speed governors. Na hapa ndipo ninapopenda kusema kwamba maisha ni safari, kuna kupanda na kushuka. Kuna wakati unaweza ukaolewa na mwanamume ambaye alikuwa na kazi yake, alikuwa na shughuli zake, lakini kadri maisha yanavyokwenda unafika mahali unakuta mume kapoteza kazi au biashara zake zimeshuka, hali ya kifedha imeshuka. Kwa kuwa wewe mwanamke ni msaidizi, uko pale kumsaidia huyo mwanamume katika hali zote, katika umaskini na katika utajiri. Pamoja kwamba tunasema mume ni kichwa, ni kiongozi wa familia, lakini kwa sababu kuna hii element ya kusaidia, si dhambi na si vibaya wewe mwanamke, kwa sababu hali yako ya kipato ni nzuri, kumsaidia mume wako, kumuinua mume wako, kumpunguzia mume wako msongo wa mawazo unaotokana na hali anayokutana nayo kwa wakati ule. Maki imetokea mahali pengine unakuta mwanamke anasema mimi ni hela yangu, ni hela yangu, wewe haikuhusu, maisha ni ya kwako, wewe kwanza umeambiwa ndio kiongozi wa familia, kwa hiyo pesa yangu ni pesa yangu. Ni muhimu sana kufahamu kwamba kushindwa kwa mwanamume yeyote mahali popote pale inategemea aina ya mke aliye naye. Mwanamke anaposhindwa kufahamu nafasi yake na wajibu wake wa kumsaidia mume wake, anaweza kuwa kikwazo cha maendeleo pia ya kifamilia. Lakini wajibu wa pili wa mke ni kuwa mlinzi na mtetezi wa mume. Imekuwa mahali pengine unakuta mwanamke anaeleza madhaifu ya mume wake kwa watu wengine, na anaona ni sifa kueleza udhaifu wa mume wake kwa watu wengine. Mtetee, ni wewe ni msemaji wake, upo pale na ndio maana upo. Linda, mlinde mume wako. Unayajua mapungufu yake, unajua udhaifu wake, lakini si wajibu wako kueleza hayo madhaifu yake kwa watu, kwa sababu haitakusaidia sana sana. Unajidhalilisha wewe, unadhalilisha familia yako, unamdhalilisha mume wako. Lakini jambo la tatu, lazima mwanamke afahamu kwamba mimi ni mke, uko pale kutimiza wajibu wa kuwa mlezi mkuu wa familia. Mwanamke yeyote ni driving force wa nyumba yake, ni mlezi wa familia, wa ndoa yake, mlezi wa familia yake. Na katika maandiko matakatifu tunasoma kwamba mwanamke mwenye busara Atajenga nyumba yake. Wajibu mwingine wa mwanamke ni kuwa mlezi mkuu wa ndoa yake, kuwa mlezi wa familia, kuwa mlezi wa huyo mume, mlee huyo mume. Wakati mwingine tunapoona mambo hayaendi vizuri katika nyumba fulani, katika ndoa fulani, wakati mwingine mimi huwa najiuliza, je, hii nyumba kuna huyu mama anajua nafasi yake, anajua wajibu wake? Kwa sababu mwanamke ana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko katika nyumba, katika hata mahusiano yao. Kwa hiyo wanawake watambue huo wajibu mkubwa wa kulea, si kulea watoto tu, lakini kumlea hata huyo mume, kwa sababu wanaume sisi tunahitaji kulelewa na ninyi wakina mama. Kwa hiyo mtambue huo wajibu mkubwa. Lakini wajibu mwingine ni kumtii na kumheshimu mume. Wanaume wanapenda kuheshimika, hiyo ni asili ya mwanamume. Wanaume wanapenda, hawapendi mwanamke mwenye maneno mengi. Siku zote tunasema kwamba hakuna mwanamume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Kwa hiyo ni muhimu wanawake wakafahamu kwamba wanaume huwa hawapendi kujibizana na wanawake, na hawapendi mwanamke mkorofi, hawapendi kujibizana na wanawake. Mara nyingi wanaume wana tendency ya kukeep distance, ya kumkwepa mwanamke wa namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kwamba upo pale kama mwanamke, onyesha heshima kwa mume wako, ukitambua kwamba heshima ni hitaji kubwa la mwanamume. Lakini wajibu wa mwanamke mwingine katika ndoa yake ni kujali na kutunza mambo ya nyumba yake. Na tunatambua kwamba wako wanawake ambao wana majukumu mbalimbali ya kibiashara, wameajiriwa maeneo mbalimbali ya kikazi, wana nafasi mbalimbali. Lakini ni muhimu kufahamu kwamba wewe mwanamke, nafasi ulio nayo kazini kwako, majukumu yako ya kikazi au biashara yasiondoe nafasi na wajibu wako wa kuwa mke, kwa sababu kuna kina mama wengine wamepoteza ile nafasi yao katika nyumba zao, na mahali pengine unakuta ma house girl, mabinti wanaosaidia kazi ndani ya nyumba wamepewa nafasi kubwa kuliko hata mama mwenyewe, kwa sababu mama hana muda na nyumba. Ndiyo tuna watu wa kutusaidia kazi nyumbani, lakini kazi zetu, majukumu tulionayo na mambo mengine ya msingi tunayoyafanya yasiondoe nafasi na wajibu wako wa kuwa mke wa mtu. Wakati mwingine tunayakaribisha matatizo katika nyumba zetu sisi wenyewe kwa sababu tumeacha wajibu wetu kama wake ndani ya nyumba zetu. Tumebaki kwenye nafasi zetu za ofisini na biashara zetu, tukasahau nyumba. Matokeo yake yanatokea matatizo, alafu baadaye tunakuwa kwanza kulaumu. Na wajibu wako wa mwisho wewe mwanamke ni kwamba una wajibu wa kutunza usafi wa roho yako na wajibu wa kutunza nyumba na mwili wako. Nyumba ni mwanamke, mwanamke ni usafi. Wewe ndio malkia wa nyumba, Kwa sababu mahali pengine tumeshuhudia sasa hivi na mabinti wengi hasa wanaoolewa siku hizi, mabinti wengi hawajui kutunza nyumba zao. Mabinti wengi wanaoolewa siku hizi hawajui kitu kinaitwa home domestic. Ni wazuri sana kwa mambo ya saluni, ni wazuri sana kwa mitindo mbalimbali ya mavazi na mambo mengine, lakini wakija nyumbani hawajui vitu. Unamkuta mtu anang'aa, anapendeza, lakini ukienda nyumbani hajui mwingine hata kupika. Hajui hata kuitengeneza nyumba yake. Anataka watu wengine ndio washughulike. Yeye anataka tu afuge kucha. Sio kwamba kufuga kucha ni vibaya. Anataka tu akae tu, watu wengine wafanye. Hapana, kumbuka wewe ni mwanamke. Jishughulishe na nyumba yako. Angalia usafi wa nyumba yako. Kuna mahali pengine unafika katika nyumba hujui kwamba hii nyumba kuna mwanamke au wanaishi wanaume watupu humu ndani, lakini yuko mwanamke. Mwanamke ujue kupika. Mabinti wengi wanaolewa siku hizi hawajui kupika. Ukimwambia apike wali anapika ubwabwa. Kuna tofauti ya ubwabwa, kuna tofauti ya wali. Ukimwambia apike nyama rosa anapika nyama ya mchuzi. Mabinti wajifunze mapishi, wajue kupika. Mabinti wengi wa siku hizi hawajui kupika. Wamezoea kula magengeni, mwingine toka yuko hosteli, ameenda na hosteli na kula magengeni tu, kaenda chuoni kula magengeni tu mpaka anaolewa sasa. Mwingine anataka tu kununua chakula cha magengeni alete nyumbani, hakupika, hawezi. Mwanamume anaweza akawa hajui kupika, lakini anatamani kuwa na mwanamke anayejua kupika vizuri, anatamani kuwa na mwanamke anayejua usafi. Mwanamke usafi, so usafi tu wa kutoka nje. Maana kuna watu ni wasafi wanapotoka nje tu, wakiwa nyumbani kwao ni wachafu waliopindukia. Hata kama mwanamume wako uliye naye ni mchafu, hajipendi, wewe ndio kumfanya ajipende. Lakini hata kama hajui kupika, yeye anatazamia awe na mke anayejua kupika vizuri. Wakati mwingi wanaume tunapenda kula vyakula vya wake zetu, sio kila kitu, kila siku tule vyakula vya house girl, kila siku house girl. Tuliowaweka ndani watusaidie, wasichukue nafasi zetu. Nyumba nyingi unakuta tumewaachia wale tuliowaweka watusaidie wafanye yote, na matokeo wanafanya yote kweli kweli.
Kwa hiyo ni muhimu wanawake kutambua nafasi na wajibu wenu, na nyinyi mjitambue kwamba ni watu wa thamani, nyinyi ni watu muhimu, tunawategemea si kama wanaume na jamii inawategemea. Na we mwanamme utambue thamani ya huyo mwanamke aliyepo. Wewe na mimi tupo kwa sababu ya hawa wanawake, wameamua tuwepo, wangeamua tusiwepo. Kwa hiyo ni muhimu tuwaheshimu, tuwathamini, na wanaume wenye akili watawathamini wanawake na kuwajali na kuwatunza. Na kadri unavyomthamini huyo mwanamke, unamtunza, unamjali, na yeye atakutendea mema sana, hutajuta. Wakati mwingine sisi wanaume tunatengeneza mazingira magumu kwa wanawake wasiweze kutimiza majukumu yao. Ndoa ni taasisi muhimu ya furaha, ya baraka, lakini wakati mwingine sisi kama wanadamu tunaondoa mazuri ya ndoa, tunaondoa baraka kwa sababu ya kukengeuka kwetu. Wanawake wote duniani, niseme ninyi ni taifa kubwa, na sisi wanaume tunajivunia uwepo wenu. Tunaomba mtambue na kuthamini kwamba sisi kama wanaume tunawategemea ninyi, na ninyi ni watu muhimu sana, na mchango wenu ni wa muhimu na tunautegemea sana. Ukiona mtu hakutambui, hakuthamini, hatambui mchango wake, basi hujua ana tatizo la akili.